Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo bado katika adhkari, na leo tunaondokea al-adhkaru inda ru'yatil hilal, adhkari wakati unapoonekana mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo ukionekanwa, kuna adhkari yake unatakiwa usome. Rawa Tabarani, amepokea Imam Tabarani an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha raa alhilala, anapouona mwezi mwandamo, kala, akisema hivi: Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Allahumma, e Mola wangu, ahilluhu alaina, uindamishe mwezi huo kwetu, bil amni, kwa amani, wal imani, na kwa imani, wasalamata, na kwa usalama, wal islami, na kwa Uislamu, watawfiqi, na kuwafikishwa, lima tuhibbu wa tarda, kwa kile ambacho unakipenda na kukiridhia. Rabbuna, Mola wetu sisi, wa rabbuki, na Mola wako wewe mwezi, Allah ni Allah. Hiyo ndiyo dua adhkari ya kuomba. Pili, inda Abi Daudi mursalan, kwa upande wa Imamu Daudi imekuja hadithi ambayo ni mursal, an Qatada, kutoka kwa Qatada, anna nabii Allah sallallahu alaihi wasallam, kwamba nabii wa Allah rehma na amani juu yake, kana alikuwa idha raa alhilal, anapoona mwezi mwendamo, kala, akisema hivi: hilalu khairin wa rushdi, mwezi wa kheri na wa uongofu. Hilalu khairin wa rushdi, mwezi wa kheri na uongofu. Amantu billahi alladhi, nimemwamini Allah ambaye khalaqaka, aliyekuumba wewe. Akisema maneno haya thalatha marati, mara tatu. Thumma yakulu, kisha akisema hivi: alhamdulillahi alladhi, sifa zote anastahiki Allah ambaye dhahaba bishahri kadha wa kadha, dhahaba ameuondosha, bishahri kadha, ameuondosha mwezi kadha, unautaja jina hapo Wajaa bishahri kadha, na akauleta mwezi kadha. Unasema ameuondosha mwezi uliopita, kwa mfano dhahaba bishahri Muharram, wajaa bishahri Safar. Adhkaru alkarbi walhuzni, adhkari za matatizo na huzuni. Alkarbi matatizo, kata matatizo, shida na huzuni, kuna adhkari ya kusoma. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu inda alkarbi, alikuwa akisema anapopata matatizo, la ilaha illa Allahu alazim, hakuna mola apasaye kuabudiwa haki ila Allah mtukufu, alhalim, mpole. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah rabbul arshil azim, mola wa arshi tukufu. La ilaha illa rabbus samawati, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yule mola wa mbingu, wa rabbul ardhi, na mola wa ardhi, wa rabbul arshil karimi, na mola wa arshi tukufu. Pili, wa fi Tirmidhi, na katika Imam Tirmidhi amepokea an Anasi, kutoka kwa sahaba Anasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa idha khazabahu amru, limapomtokea jambo zito, idha khazabahu wa amrun, linapomtokea jambo zito, kala, akisema hivi: Ya Hayyu ya Qayyum, ewe uliye hai mwenye kusimamia mambo mwenyewe. Birahmatika astaghithu, kwa rehema zako naomba msaada, naomba uokovu. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika nastaghithu, ewe uliye hai mwenye kusimamia mambo, kwa rehema zako astaghithu, naomba uokovu. Wafihi, na ndani yake katika hadithi vile vile imekuja an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani juu yake, kana alikuwa idha ahammahu amru, linapomsumbua jambo, rafa'a ra'sahu, ananyanyua kichwa chake, ila samai, kuangalia juu, fakala, akasema hivi, subhanallahi alazim, ametakasika Mola wangu mtukufu. Subhanallah, ametakasika Allah alazim mtukufu. Wa idha ijtahada fi duai, na anapoomba dua kwa kujitahidi hasa, kala, akisema ya hayyu ya qayyum. Baada ya subhanallah alazim anasema ya hayyu ya qayyum, ewe uliye hai mwenye kusimamia mambo. Yani hapo ndo kaomba dua kubwa kweli kweli. Wa fi sunani Abi Daudi, na katika sunani Abu Daudi, an Abi Bakara, kutoka kwa Abi Bakara, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, da'awatul makrubi, dua za wenye matatizo ni hizi: Allahumma rahmatuka arju, Mola wangu rehema zako nazitaraji. Fala takilni ila nafsi, usiniachie mimi mwenyewe kwa nafsi yangu tarfat ainin, hata kwa muda wa kupepesa jicho. Waslih li sha'ni kullahu, nitengezee mimi mambo yangu yote. La ilaha illa anta, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila wewe. Tano, wafihi aidan, na katika dua ya matatizo vile vile, an Asmaa binti Umaisi, kutoka kwa Asmaa binti Umaisi, kala, tukasema, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi mtume rehma na amani juu yake hivi, ala uallimuki kalimati, sikufundishi maneno, takuluhun takulihinna, uyaseme maneno hayo, inda alkarbi, unapopata matatizo, au fil karbi, au katika matatizo. Akamwambia Allah Allah rabbi, sema hivi, Allah Allah rabbi, Mola Allah Allah ndio Mola wangu, la ushiriku bihi shay'a, simshirikishi na kitu chochote. Ni dua fupi tu, la ila la, unasema Allahu Allahu rabbi la ushiriku bihi shay'a, Allah Allah ndiyo Mola wangu, simshirikishi na kitu chochote. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja annaha tukalu sab'a marati, kwamba haya maneno unatakiwa useme mara saba, Allahu Allahu rabbi la ushiriku bihi shay'a, mara saba. Sita. Wa fi Tirmidhi, na kwa Imam Tirmidhi, an Sa'd bin Abi Waqas, kutoka kwa Sa'd bin Abi Waqas kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, da'watu Dhinnun, dua ya yule Dhinnuni, mmezwa na samaki, yani Nabii Yunus alayhi salam, Dhinnuni. Idh daa, pale alipoomba, wa huwa fi batni alhuti, akiwa kwenye tumbo la samaki, aliomba hivi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua kubwa sana hiyo ya matatizo, ikiwa na matatizo, ikiwa yeye aliliomba hiyo akiwa kwenye tumbo la samaki na aliweza kutoka, basi na mimi na wewe kwenye matatizo ukileta hiyo utatoka tu, ila tu ikhlasi inatakikana na imani. La ilaha illa anta, hakuna pasiye kwa haki ila wewe. Subhanaka, umetakasika. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi ni katika madhalimu. Lam yad'a biha rajulun muslim, asema hatoomba kwa maneno hayo mtu Muislamu, fi shay'in qattu, katika kitu chochote hata siku moja, illa isipokuwa istujiba lahu, atajibiwa yeye dua yake. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine yake yeye Abi Huraira anasema inni la a'lamu kalima, hakika mimi nalijua neno, la yakuluha makrubun, hatolisema mwenye matatizo, illa faraja Allahu anhu, isipokuwa Allah atamtatulia matatizo hayo. Kalimatu akhi, yani ni ile neno aliyolisema ndugu yangu Yunus, Nabii Yunus alayhi salam, rehma na amani juu yake, ndio ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Saba, wa inda Ahmadi wa Ibn Hibbani, kwa kutoka na Ahmadi na Ibn Hibbani, an Ibn Mas'udi, kutoka Abdallah bin Mas'udi, an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, na yeye kaipata kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake amesema, ma asaba abdan, hatopatwa mja yoyote hamu na matatizo, wala huzunun, wala huzuni, faqala, akasema hivi, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadika madhin fiya hukmuka adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahada min khalqika au ista'tharta bihi fi ilmi alghaibi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'u huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammuhu, isipokuwa Allah akisema hivyo atamuondoshea hammuhu, matatizo yake, wa huzn, na huzuni zake, wa abdalahu makanahu na atambadilishia nafasi ya ile shida aliyonayo itakuwa farha, ni furaha. Anasema ma asaba abdan, hatofikwa mja yoyote hamu na matatizo, wala huzni, wala huzuni, fakala, akasema hivi, Allahumma, mola wangu, inni abduka, mimi ni mja wako, ibnu abdika, mtoto wa mja wako, ibn amatika, mtoto wa mjakazi wako, nasiyati biyadika utosi wangu uko mkononi mwako, maana sukani yangu yote iko kwako. Madhin fiya, pitisha kwangu, hukumuka, hukumu yako, adlun fiya qadaka, geuza kwangu maamuzi yako. As'aluka, na kuomba, bikulli ismin, kwa kila jina, huwa wewe, laka, jina hilo, samaita bihi nafsaka, ulijiita kwa jina hilo nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au jina ambalo uliliteremsha katika kitabu chako chochote, au allamtahu ahada, au ulimfundisha yoyote, min khalqika, katika viumbe wako, au staatharta bihi, au ulijichagulia kwa jina hilo, fi ilmi lghaibi, katika elimu ya ghaibu, indaka, kwako wewe tu ndio unajua. Nachokuomba, antajala alqur'ana, uifanye Qur'ani, rabia qalbi, ni kirutubisho cha moyo wangu, wa nuru sadri, na ifanye iwe nuru ya kifua changu, wa jalaa huzni, na kuondosha huzuni zangu, wa dhihaba hammi, na kuondosha kabisa matatizo yangu. Sema mtu akisema hivyo hakuna isipokuwa illa adhhaba Allahu, isipokuwa ataondoshewa na Allah hammahu, matatizo yake, wa huznahu, na huzuni zake, wa abdalahu, na atambadilishia makanahu, nafasi ya zile shida itakuwa ni farhan, itakuwa furaha. Adhikru inda liqai aladu, adhkari mtu anapokutana na adui. Wa inda alkhawfi, na pale mtu akiwa na hofu, min alhakimi, kutokana na kiongozi. Pengine umeshtakiwa, unaitwa mahakamani, hata kazini kwako umepewa barua, bosi, unatakiwa ukajieleze na hivi na hivi. Basi kuna adhkari za kusema kwenye adui yako na unapopata hofu kutokana na hakimu, kiongozi yoyote. Rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Nasai na Nasai an Abi Musa, kutoka kwa Baba Musa bila shaka al-Ash'ari, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa mtume, idha khafa qauman, anapowahofia watu, qala, akisema hivi: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Akisema hivyo, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim, yani Allahumma, mola wangu, inna naj'aluka, hakika sisi tunakukabidhi wewe, tunakukabidhi fi nuhurihim, tunakuweka shingoni mwao, najua wewe kuzifanya shingo zao. Wa na'udhu bika min shururihim, tunajilinda kwako na shari zao. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim, mola wangu tunakuweka shingoni kwao. Wa na'udhu bika min shururihim, na tunajilinda kwako na shari zao. Hiyo dua ya kujikinga na maadui unapoonana au unapokuwa na hofu. Warawa Ibn Sunni, na akapokea Imam Ibn Sunni, annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana fi ghazwatin, alikuwa katika vita fulani. Faqala, akasema hivi: ya Malik yaumiddin, dua nyingine hiyo, ewe mwenye kumiliki siku ya malipo, Iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, wewe tu na kuabudu na wewe tu na kuomba msaada. Hiyo adhkari nyingine ya kusema mtu anapokuwa na hofu au anapokutana na adui. Qala Anas, akasema Anas, falaqad raaitu rijala, anasema kwa hakika niliwaona watu, tasrauha almalaika, wakidondoshwa na malaika, min baini yadaiha, mbele yake, wa min khalfiha, na nyuma yake, kwa sababu ya kuomba tu hiyo dua Ya malika yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka asta'in. Sema nimewaona watu wanadondoka mbele yake, wanadondoshwa na malaika, sawa, mbele na nyuma. Waruya aidan, imepokelewa vile vile an Ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, idha khifta sultanan, utapomhofia kiongozi yoyote yule, au ghairahu, au mwinginewe, fakul, sema tu la ilaha illa Allahu alhalimu alkarim, subhanallah rabbi subhanallah rabbi samawati sab'i wa rabbil arshi alazim, la ilaha illa anta azza jaruka wa jalla thanauka. Anasema la ilaha illa Allah, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki ila Allah, alhalim, mpole, alkarim, mtukufu au mkarimu. Subhanallah rabbi, metakasika Allah mola wangu. Subhanallah rabbi samawati sab'i, takasika Allah mola wa mbingu saba, wa rabbul arshi alazimi, na mola arshi tukufu. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Azza jaruka, umetukuka utukufu wako na ulinzi wako. Wa jalla thanauka, na zimetukuka sifa zako. Warawa al-Bukhari, na pia akapokea Imam Bukhari an Ibn Abbas qala, kutoka Ibn Abbas amesema hasbuna Allah wa ni'mal wakil, anatutosha Allah sisi na ndiyo mlinzi bora. Hiyo adhkari kubwa sana. Qalaha Ibrahim alayhi salam, aliyasema maneno hayo Nabii Ibrahim alayhi salam, hina ulqiya fi nari, pale watu wake walipomtia kwenye moto, alisema adhkari hiyo tu na akawa ni mwenye kusalimika na moto, haukuweza kumuunguza moto ule. Alisema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wakalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, adhkari hiyo hiyo hasbunallahu wa ni'mal wakil akaja akaisema Nabii Muhammad sallam hina qala lahu nnasu, pale walipokuja kumwambia watu, inna nnasa kad jama'u lakum, hakika watu maadui wamekusanyika kwa ajili yenu, wengi sana wanakuja kukupigeni. Basi mtume akasema hiyo, fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume rehma na amani juu yake, sawa, akayasema hayo. Wa Auf bin Malik, kutoka Auf bin Malik anasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume rehma na amani juu yake, qadha baina rajulaini, alihukumu kati ya watu wawili ambao waligombana. Fakala lilmuqdi alayhi, akasema kumwambia yule ambaye hukumu imehukumiwa dhidi yake, yeye si aliyepewa hukumu, aliyepewa haki. Lamma adbara, pale alipoondoka, haki hakuhukumiwa yeye, yani yule aliyeshindwa. Akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah na ndio mlinzi bora. Yule kijana akasema, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema inna Allaha yalumu ala al-ajzi, hakika Allah analaumu sana kwa yule mwenye kushindwa. Walakin, lakini alaika bilkaisi, alaika bilkis, lakini ni wajibu wako wewe jilazimishe sana alkisi, kufanya matendo mema. Fa idha ghalabaka amrun, litakapokushinda lolote lile, fakul, sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kishindwa na jambo sema hivyo, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ma yakulu idha stas'aba alayhi amru, kinachotakiwa kusema au kusemwa, idha stas'aba, pale itakapokuwa uzito, alaihi kwake, amrun, kwa jambo. Idha stas'aba alaihi amrun, pale kutakapokuwa kwake na jambo zito, unatakiwa useme nini?
Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni an Anas, kutoka Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani yake amesema, Allahumma la sahla illa ma jaltala wa anta taj'alul huzna sahla. Hii ni pale ambapo mambo yamekuwa magumu kwako, nasema Allahumma la sahal, e Mola wangu hakuna jepesi, illa isipokuwa ma ja'altahu sahala, lile ulilolifanya wewe kuwa jepesi. Wa anta taj'alul huzna, na wewe unajaalia jambo la huzuni zito likawa sahla, ni jepesi. Ma yakulu idha ta'assarat ma'ishatuhu, kinachotakiwa kusemwa pale maisha yake mtu yakiwa mazito. Na sote hapa maisha mazito, kwa hiyo adhkari tuichukue tukaifanyie kazi, kutia maisha kidogo, kuyafanya girisi yalainike. Ma yakulu, kinachotakiwa kusema idha ta'assarat ma'ishatuhu, pale akiwa magumu maisha yake mtu, kulainisha maisha. Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar an Nabii sallallahu alaihi wasallam, na ikapata kwa Mtume anasema, ma yamna ahadukum, kitu gani kinamshinda mmoja wenu au kinamzuia mmoja wenu, idha asara alaihi amrun, pale linapokuwa zito kwake jambo, maishatuhu, ya maisha yake, an yakula, azuiwa na nini kusema, idha kharaja min baitihi, pale ukitoka nyumbani kwako unakwenda kwenye maisha ukasema bismillahi ala nafsi wa mali wa dini allahumma radhini biqadaika wa barik li fima qaddara hatta la ahabbu ta'jili ma akhartu wala ta'khiri ma ajaltu. Bismillahi, kwa jina la Allah, ala nafsi, juu ya nafsi yangu, wa mali, na mali zangu, wa dini, na dini yangu. Allahumma, e Mola wangu, ridhini, radhini, niridhishe, biqadaika, kwa maamuzi yako, wabarik li, nimaniminie baraka mimi, fima qaddara au qudira, kwa kile ambacho kitakadiriwa kwangu kupatikana, hata ili la uhibbu ta'jil, nisibe kupenda, nisipende kabisa kuharakisha, ma akharta, kile ambacho wewe umekichelewesha kunipa, nisitaki kije haraka, wala taakhiri, wala nisikicheleweshe, ma ajalta, kile ambacho wewe umekifanya haraka kuniletea mimi. Adhikru inda dain, adhkari wakati wa deni. Ikiwa una madeni unadaiwa, kileta adhkari hiyo, nayo madeni Allah atafanya wepesi. Rawa Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, wa hasanahu, na akasema hadithi ni hasan, an Ali radhiallahu anhu, kutoka na Ali Allah mridhie, anna mukatiban, hakika mtumwa mmoja ambaye aliandikiwa uhuru wake alipe kidogo kidogo mpaka amalize. Jaahu, alikuja kwa mtume, kwa Ali, Sayyidina Ali radhiallahu anhu, fakala, akasema inni ajastu an kitabati, mimi nimeshindwa kulipa lile deni nilioandikiwa, fa'inni, nisaidie kulipa. Fakala Ali akamwambia, ala uallimuka kalimati, hivi sikufundishi maneno, allamanihinna, alinifundisha maneno hayo mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake. Lau kana alaika, lau kama kutakuwa juu yako, mithlu jabali sabri, una mfano wa mlima wa Sabri, katika mlima wa Tai, katika Bani Tai huko wanasema mlima mkubwa kidogo. Ungekuwa na deni, alaika mithla jabali sabr, mfano wa jabali mlima wa Sabri, daina deni, illa isipokuwa addahu Allahu anka, engekulipia Allah kwako wewe deni hilo. Kul, sema hivi, Allahumma kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika an man siwaka. Dua hiyo tu. Allahumma, Mola wangu, ikfini bihalalika, nitosheleze kwa halali zako, an haramika, uniepushe na haram zako, wa aghnini, na nitosheleze, bifadlika, kwa fadhila zako, amman siwaka, na yoyote asiyekuwa wewe. Mimi nisiwe na shida kwa kiumbe, niwe shida yangu yote nakuja kulalamika kwako, sende kulalamikia watu. Wakala, na akasema Abu Saidi, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almasjid, Mtume aliingia msikitini, dhata yaumin, mchana fulani hivi.
Fa idha huwa birajulin, tahamaki akamkuta kijana min al-ansar, katika watu wa Madina, yukalu lahu, aitwa bwana huyo Abu Umama. Akamkuta Abu Umama msikitini. Fakala, akamwambia, ya Aba Umama, we baba Umama, mali araka jalisan, mbona mimi nakuona wewe umekaa fil masjidi, msikitini, fi ghairi wakti salati, ambapo si wakati wa swala huu. Umekuja kukaa msikitini ambapo si wakati wa swala, na ukaaji wenyewe inaonyesha kama kuna shida fulani hivi, tatizo nini? Qala, akasema humumun, kweli si wakati wa sala, nimekuja kukaa msikitini kwa sababu humumun. Mimi na wewe mambo yakiwa magumu unakwenda kwenye bao, Kwenye bao au karata, unakwenda kidogo kupunguza punguza shida. Yanasema kilichonileta msikitini humumu, matatizo, lazamatni, yamenikamata, waduyunu, na madeni ya Rasulullah, ndio yamenifanya nije hapa angalau kwenye nyumba ya Mungu nikae nitafakari kidogo. Qala, Mtume akasema, afala uallimuka kalaman, hivi sikufundishi maneno? Idha kultahu, utapoyasema, adhhaba Allahu hammaka, Allah atakuondoshea matatizo yako, wa qadha anka dainaka, na atakulipia deni lako. Kultu, nikasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Nifundishe Rasulullah. Qala, Mtume akasema, kul, sema hivi, idha asbahta, kunapokucha, wa idha amsaita, na ikifika jioni, asubuhi ikifika na jioni, sema hivi, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bakhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Allahumma, sema ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, minal hammi, kutokana na matatizo, wal huzni, na huzuni, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minal ajizi, kutokana na ajizi, wal kasali, na uvivu, wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minal jubni, kutokana na woga, wal bukhli, na ubakhili, wa a'udhu bika min ghalabati daini, na najilinda kwako kushindwa na madeni mimi, yani unakopa mpaka yanashindwa kulipa, na kuomba Mwenyezi Mungu nihifadhi na hilo. Wa kahari rijali, na kutozwa nguvu na watu mpaka unakamatwa unatiwa robo. Kala, kasema, fafa'altu dhalika, nikafanya hivyo, nikawa nasema hayo maneno asubuhi na jioni. Basi fahadhhaba Allahu an hammi, Allah akaondosha kweli shida zangu, wa qadha ain anni daini, na ikawa ni asbabu ya Allah ya kunilipia madeni yangu, nikalipa na madeni. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza tukasoma hizo madeni yakawa pale pale, ni kwa sababu hatuamini. Unasoma kwa kujaribu, Kijaribu hayawi. Ma yakulu, kinachotakiwa kusemwa, idha nazala bihi ma yukrihu, pale mtu yatapomshukia mambo yenye kumchukiza, ukifikwa na mambo ya kuchukiza, au ghalaba ala amrihi, au ataposhindwa kwenye jambo lako, jambo lako ulikuwa unafanya likakushinda, unatakiwa usemeje? Ma yakulu idha nazala bihi, anachotakiwa kusema pale anaposhukiwa mtu ma yukrihu, na jambo lenye kumchukiza, au ghalaba ala amrihi, au ameshinda juu ya jambo lake. Ibn Sinni amepokea Ibn Sinni an Abi Huraira qala, kutoka Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, liyastarji ahadukum, na astarjai mmoja wenu. Istirjai ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo liyastarji ahadukum, hebu na alete istirjai mmoja wenu, fi kulli shay'in, kila kitu, katika kila kitu wesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata fi shas'i na'lihi, hata kwenye ile tundu ya kiatu chake. Tundu ya kiatu chako pengine imechanika, wataka utie uzi haupiti, ndio ishakatika, ukifunge, basi pia kikikatika sema inna lillahi wa inna, sio kwa kufa mtu tu. Tupo hata fi shas'in ali, hata kwenye ile tundu au ya kiatu chake imekatika, basi mtu aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa inna min almasaib, kwa sababu hiyo pia nayo ni katika msiba pia.
Kwamba wewe una kiatu chako wataka ufunge uzi, ukifunge kikae mguuni, leo unafunga kimekatika, hakifungiki tena, pia ni msiba huo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, unasema fa innaha min almasaib. Yastarji, alete istirja, yakulu, aseme hivi, idha nazala bihi, pale atakapofikwa kwake, maana kitu ambacho yasuuhu, kitakachomkera kuchukiza, hata wala unqata, hata kama kutakatika shasu, tundu ili ya kufungia kiatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aseme. Wa shisu, na shisu nini? Ashisu ahadu suyuri, ni mmoja kati ya tundu naali ya kiatu, allati ambacho tushaddu ila zimamiha, huwa kinafungwa kwenye kamba yake, sehemu ile unaofungia kamba ya kiatu ikikatika, basi pia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sawa jamani. Rawa Muslim, pia akapokea Imam Muslim an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehema na amani juu yake, kala, akasema, almu'minu alqawiyu, muumini mwenye nguvu, khairun, huyo anakuwa ni bora, wa ahabu ila Allah, na anapendeza kwa Allah, min almu'mini dhaifi, kuliko muumini mdhaifu, mnyonge mnyonge, yuko tu baridi baridi hivi. Wa fi kulli, katika kila jambo, yeye huyu mwenye nguvu anakuwa khairi, anakuwa ni bora tu. Maana kwa sababu ana nguvu, kila khairi yeye ataweza kufanya, lakini mnyonge mnyonge mengine kwambia mimi siwezi, kila kitu hawezi yeye anakuwa. Ahris ala ma yanfauka, papia kile ambacho kitakunufaisha. Wastani billah, alafu omba msaada kwa Allah. Wala ta'jaz, ufanye ajizi. Wa idha asabaka shay'un, na kitakapokufika kitu kibaya hivi, fala takul, usiseme lau anni fa'altu kadha, lau ningefanya kadha, kana kadha wa kadha, ingekuwa kadha wa kadha. Usiseme hivyo. Walakin qul, lakini sema hivi, qaddara Allah, likikufika jambo sema ameshakadiria Allah, wa ma shaa faala, alichokitaka yeye mwenyewe Allah kafanya. Fa inna lau, kwa sababu hii lau kama isingekwenda isingenifika, lau kama isingefanya isingekuwa hii lau hii, taftahu amalu shaitani, inafungua matendo ya shetani, inaleta shirki hii. Ma yakulu man nazala bihi shak, kitu gani atakiwa kusema kwa yule ambaye imemjia shaka na Mola wake? Imemjia shaka kuhusiana na Mola wake, nini aseme? Kuna wakati inaweza kukupitikia ibilisi tu anakuletea tena, unaweza ukajiona wewe ndio msomaji mzuri, yote ni katika kutafakari zaidi na kutadavua mambo, kumbe bwana unateremshiwa shaka na ibilisi, anataka kukutoa katika dini. Kwa hiyo yakitokea hayo, kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye au useme. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume akasema, yati shaitanu ahadukum, atamjia mmoja wenu shetani. Yati shaitan, atajiliwa na shetani, ahadukum, mmoja wenu, fayakulu, amwambie hivi, man khalaqa kadha, nani aliyeumba Isa? Kwa mfano utajifanya wewe ni mwana tauhidi nzuri, wataka kutafakari nani kaumba kitu fulani chochote kile, pengine zaka kuuliza hili feni kaumba nani? Kwa mfano, jawabu utalipata nani? Allah, si ndio? Shaka inakujia hiyo, atakupeleka we mpaka atakuuliza huyo Allah mwenyewe naye kaumbwa nani? Kaumbwa na nani? Tupo. Atamwambia man khalaqa kadha, nani kaumba kadha? Man khalaqa kadha, nani kaumba kadha? Vitu atakutaja tofauti, hichi je kaumba nani na hichi, hata yakul, mpaka shetani atamwambia mmoja wenu, man khalaqa rabbuka, huyu nani aliyemuumba Mola wako? Si kila kitu kimeumbwa, kila kitu kimeumbwa bwana, kimeumbwa, kila kitu kimeumbwa. Nani kaumba mbingu? Utasema Allah. Nani kaumba ardhi? Allah. Haya, huyu Allah kaumbwa na nani? Si yupo? Na kila kilichopo kimeumbwa. Hiyo shaka anakuletea Ibilisi. Sikubali kuletewa maneno kama haya, natakiwa uifukuze haraka sana hiyo shaka.
Fa idha balagha dhalika, likifikia hilo, faliyasta'idh billahi, basi anayefanya hayo ajikinge kwa Allah, waliyantahi, na achane na hizo fike maswali kama hayo. Sema a'udhu billahi minash shaitani, alafu achana na huo ujinga, sijui nani kaumba nini, nani kaumba nini, nani kaumba hichi, nani kaumba hichi, alafu mwisho unakuja kumuuliza na Allah ile kaumbwa na nani? Ma yakulu inda alghadab, kinachotakiwa kusemwa wakati mtu akikasirika, akihamaki. Rawal Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim hadithi an Salman bin Sardi.
Namba mbili, namba mbili, namba mbili, hizo hadithi ni mbili.
Nimeruka. Wa fi sahihi, sawa sawa, na katika hadithi sahihi kabisa, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba yeye mtume kasema, la yazalu nasu, hawataacha watu, la yazalu nasu, hawataacha watu, yatasaaluna, kuulizana ulizana, hata yuqala, mpaka patasemwa, khalaqa Allahu alkhalqa, Allah kaumba viumbe. Faman khalaqa Allah, nani aliyemuumba Allah? Faman wajada min dhalika, atakayepata katika hilo shay'a chochote, faliyakul, aseme amantu billahi wa rusulihi, mimi nimemwamini Allah na mitume yake. Ondoa upumbavu wa shaka shaka, hayo maswali tupa mbali huko. Ma yakulu inda alghadabi, kinachotakiwa kusema pale mtu anapokasirika. Rawal Bukhari wa Muslim, imepokewa na Bukhari na Muslim, an Salmani bin Sardi, kutoka Salmani bin Sardi kala, amesema kuntu jalisa maa nabii sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimekaa pamoja na mtume rehma na amani juu yake, wa rajulani yastabani, na kuna watu wawili watukanana, yastabani watukanana, mwana kadhaa kadha we na yule mwana kadhaa kadha we, wanatukanana na mtume yuko pale, wanaona na watu. Ahaduhuma, mmoja wao, kad ihmarra wajhuhu, umepiga wekundu uso wake wakati wa kutukanana. Wantafakhat audajuhu, imevimba mishipa yake, kasirika mpaka mishipa imevimba. Faqala an-nabiy sallallahu, hasira zile, Mtume sallama akasema, inni la a'lamu kalimatan, hakika mimi nalijua neno, lau qalaha, lau engelisema yule aliyekasirika mpaka kapiga wekundu mpaka mishipa imemtoka, dhahaba anhu, basi maneno hayo yengemuondoshea ma yajidu, kile alichonacho, yani hasira zingeondoka. Lau kala, lau ingesema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndio hiyo, kuwa na hasira hapa, akasirika, sema a'udhu billahi, maana ni shetani yule, najilinda kwa Allah kutoka na shetani aliyefukuzwa katika rehema. Dhahaba anhu, basi yengemuondokea yale mambo alionayo. Sawa jamani, eh? Min adiyati, min jawami al-adiyati rasuli sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dua ambazo jawami adiya, dua zilizokusanya mambo mengi, yani dua fupi lakini kwa umeomba mambo mengi kwa wakati mmoja. Katika adiyati rasuli, miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha, amesema Aisha, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, yuhibbu aljawami jamani min ad-du'a, Mtume alikuwa anapenda kutafuta dua zile jawami zilizokuwa fupi lakini zimekusanya mambo mengi katika maombi. Akipenda sana kuomba dua kama hizo. Yale mambo ya kuhesabu hesabu mambo yale jamani, twafanya mtu ajiona kwamba ndiyo shehe, sababu ana dua refu kweli kweli. Saa nyingine watupotezea tu muda bure basi. Tupo jamani, kusema hivi unaweza kuonekana wa ajabu eh? Saa nyingine watupotezea muda sherehe, muda mali na mambo mengi. Sasa ikiwa muda iko njia fupi ya kupita, kwa nini upite mbali? Tunyoshe mikono mpaka hesabu tu, Mwenyezi Mungu tupe pesa, tupe na ubwabwa, tupe na tupo, yani unataja kitu kimoja kimoja huvimalizi, utatochelewesha bure, alafu tukikasirika utakuja tutakafiri. Wakati kumbe kulikuwa kuna uwezekano wa kutafuta maneno pengine moja tu au mawili, ikawa ndani yake ushakusanyika pesa umo umo, ubwabwa umo umo, na kila kitu kizuri kishaingia mle. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute jawami al-kalim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua zile zilizokuwa jawami. Jamani, kuna simu hapa inaadhini, aliyokuwa na simu yake aja.
Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume yuhibbu jawami aljawami min addu'a, akipenda kuomba zile dua zilizokusanya mambo mengi. Wayad'u, na akiomba, au wayad'u, akiachana, ma baina dhalika, na yale yaliyokuwa yako baina, wayad'u itakuwa na akiomba ma yale ambayo baina dhalika, yaliyomo kati ya hayo maneno jawami. Wa nahnu, na sisi, nadhkuru, tutataja hapa, min hadhihi al-ad'iya, miongoni mwa hizi dua, ma zile ambazo la ghina, ambazo hatuwezi kutoshekana nazo sisi, tunazihitaji lazima. La ghina lilmar'i, ambazo hatosheki mwanadamu anhu, na dua hizo lazima anazihitaji. Ya kwanza, an Anasi, kutoka Anas radhiallahu anhu kala, amesema kana aktharu duai nabii, ilikuwa dua za mtume nyingi sana, mara nyingi sallam akisema Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tushapita sana hii dua. Ni dua fupi, lakini hakuna ambalo umeliacha kuliomba kwenye hiyo dua. Kusema tupe duniani mazuri. Kwa hiyo duniani mazuri manake afya tupo, maradhi sio mazuri. Afya, pesa, maisha mazuri, kila kitu kizuri ndio duniani mazuri na akhira mazuri. Kwa hiyo imekusanya mambo mengi, na tukinge na adhabu ya moto. Warawa Muslim, na akapokea Muslim pia, anna Rasulullah sallam, kwamba mtume ada rajulan, alikwenda kumkagua kijana mmoja, kumtizama, minal muslimina, katika Islam. Kadi khaffat, huyu jamaa shakonda, alikuwa anaumwa akakonda vibaya sana. Fasara mithlu alfarahi, amekuwa kama kifaranga cha kuku, kakonda kama kifaranga fulani hivi. Fakala Rasulullah sallam, mtume akamuuliza, hal kunta tad'u bi shay'in, e bwana mkubwa, ulikuwa ukiomba chochote? Au tasaluhu iyahu, au ulikuwa ukiomba kwa kupitia dua hiyo? Kala naam, akasema ndiyo, nayo maombi yangu nilikuwa naomba. Haya, ukiombaje? Kuntu aqulu, akasema nilikuwa nasema hivi, Allahumma ma kunta muaqibi, e Mola wangu, kwa chochote unachotaka kuniadhibu mimi, bihi, kwa hicho, fil akhira, akhira, faajiluhu li, basi niharakishie mimi, fi dunia, pa dunia, niadhibu duniani. Kama kuna kitu unataka kwenda kuniadhibu akhira, basi niadhibu kabisa hapa kwa hicho. Tayari tuona kama anaomba dua nzuri eh? Huwezi. Ndio maana jamaa kakonda kama kifaranga. Si unataka uadhibiwe makosa yako ya akhira, uadhibiwe kabisa. Faajil li fi dunya. Fakala Rasul, mtume akasema subhanallah, metakasika Allah. La tutiquhu, huwezi wewe adhabu ya akhira kuadhibiwa hata duniani. Si kwamba haiwezekani akhira, hata hapa huwezi pia. Au la tastati'u, wale mwambia hutoiweza. Afala qulta, kwa nini usingeomba kwa kusema hivi, Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwani usingeomba hivi, Mola wangu tupe duniani mazuri na akhira mazuri, tukinge na adhabu ya moto. Unakwenda kuomba adhabu bure, unasema ni adhabu kabisa hivi hapa. Wewe omba msamaha bwana, usiombe kuadhibiwa. Warawa Ahmad wa Nasai, akapokea pia Imamu Ahmad na Imamu Nasai, anna Saada, kwamba Saad bin Waqas bila shaka, sami'a ibnan lahu, alimsikia ibnan lahu, mtoto wake, yakulu, akisema hivi katika kuomba, Allahumma inni as'aluka aljannata, Mola wangu mimi nakuomba pepo, wa ghurafaha, na ghorofa zake, wakadha wakadha, akawa anahesabu na kitu fulani na kitu fulani. Maana kama kaomba na ghorofa, pengine kaomba na wake wanawake wake, akaomba na vilivyomo na mabustani, yani akawa anataja yale ya peponi eh? Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minan nari, na moto, wa aghlalaha, na pingu zake, wasalasilaha, na minyororo yake. Anahesabu, anataja vile vitu vya moto, najilinda vyote. Fakala Saadi akasema kumwambia mwanawe, lakad sa'alta Allaha khairan kathira, kwa hakika umemuomba Allah khairi nyingi sana umeomba. Wata'awadhta bihi, na umejikinga kwake, min sharrin kathirin, kutokana na shari nyingi. Wa inni, lakini mimi, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema hivi, Sayakunu qaumun, watapatikana watu akhiri zamani, ya'taduna fi dua, watakuwa wanahesabu katika kuomba. Mwenyezi Mungu nipe kitu fulani, nipe nyumba, unipe na mlango na dirisha na nondo, tupo na mafeni, yote nyumba hiyo. Yauduna fi dua, watakuwa wanahesabu vitu kwenye kuomba. Bihasbika, anamwambia Saadi, anamwambia mwana, inakutosha wewe antakula, kusema hivi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, Mola wangu mie nakuomba khairi zote. Unaja kuhesabu eh? Maana khairi zote maana yake ni pepo na yaliyomo yote ndio khairi, sio tunahesabu na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Khairi zote nakuomba, min alkhairi kullihi, khairi zote, ma alimtu minhu, nazozijua mimi, wa ma lam a'lam, na nsizozijua, khairi zote nakuomba. Wa a'udhu bika, najilinda kwako, min asharri kullihi, na shari zote, moto nshari na kila shari. Ma alimtu minhu, nazozijua, wa ma lam a'lam, na nsizozijua. Jamani, dua hiyo imekusanya mambo mengi katika Jawami al-Kalimi. Waruya an Ibn Abbasi, na pia imepokelewa kutoka Ibn Abbasi qala, amesema kana min duai nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dua za Mtume rehma na amani juu yake akiomba hivi: Rabbi a'inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wamkur li wala tamkur alayya wahdini wayassir alhuda li wansurni ala man bagha alayya. Rabbi ja'alni laka shakkaran laka dhakkaran laka wahaban, sio rahaba eh? Ndio rahaban, laka mutawaan laka mukhbitan awahan ilaika muniba. Rabbi takabbal taubati waghsil hubati wa ajib da'wati wathbutu hujjati wasdudu lisani wahdu qalbi waslul sakhima sadri. Rabbi a'inni, Mola wangu niwezeshe mimi, nisaidie mimi, wala tu'in alayya, wala usitowe msaada dhidi yangu, wansurni, ninusuru mimi, wala tansur alayya, usitowe nusra dhidi yangu, wamkur li, lipa vitimbi kwa ajili yangu, wala tamkur alayya, wala usilipe vitimbi dhidi yangu, wahdini, niongoze, niongowe, wayasir lhuda, na wepesisha uongofu li kwangu, wansurni, ninusuru, ala man bagha alayya, juu ya yule atakayenidhulumu mimi. Rabbi ja'alni laka, Mola wangu nijalie mimi kwako, shakaran, mwenye shukurani sana, mubalagha huwa, laka dhakaran, kwako niwe ni mwenye kukudhukuru sana, laka rahaban, kwako niwe ni mwenye kukuogopa, laka mutawaan, kwako niwe ni mwenye kutii kweli kweli, laka mukhbitan, kwako niwe ni mwenye kunyenyekea, awahan, mwenye kuumia kabisa, mwenye kusikia joto, mwenye kuteketea, ilaika, kwako. Awaha, yani ile kwamba unakitaka kitu, unakipenda kitu mpaka wanasema anaripuka, anaungua. Kwa nijalie kwako mimi niwe wahaban, yani niwe moyo wangu unateketea kwa ajili yako, ilaika muniban, kwako niwe ni mwenye kurejea. Rabbi, Mola wangu, takabbal taubati, pokea toba yangu, kubali toba yangu, waghsil hubati, nisafishe nikoshe madhambi yangu, wa ajib da'wati, itikia maombi yangu, wathbut hujjati, zithibitishe hoja zangu, wasdudu lisani, ufanye ni wenye kupatia ulimi wangu kile kinachozungumza, wahdi qalbi, uongoze moyo wangu, waslul, niondoshee kabisa, nifutie kabisa sahima, makosa, sadri kwenye au chuki, nasema hikdi, Waslul sakhima, niondoshee zile chuki, hikdi, sadri za moyo wangu, niondoshee nisiwe nazo. Hizi zote ni katika dua jamani, Jawami al-Kalimi, ambazo zimekusanya mambo mengi sana, tunatakiwa tuzichukue tuzihifadhi ili tuwe tunaomba. Warawa Muslim, amepokea Imam Muslim pia, an Zaid bin Arqam, kutoka kwa Zaid bin Arqam qala, amesema la aqulu lakum illa kama kana Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul, sitokwambieni nyinyi ila kama mtume alivyokuwa akisema. Kana yaqulu, alikuwa akisema hivi katika kuomba, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasli wal jabni wal bukhli wal harami wa adhabi al-qabri. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmi la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Hiyo jamani, katika Jawami al-Kalimi. Allahumma, Mola wangu, inni a'udhu bika min al-ajzi, najilinda kwako kutokana na ajizi, wal kasali, na uvivu, wal jubuni, na woga, wal bukhli, na ubakhili. Ubakhili kitu kibaya eh? Wal harami, na uzee. Uzee nao si mzuri, maana hata kufanya ibada unakuwa huwezi tena. Wa adhabu alqabri, na adhabu ya kaburi. Allahumma, Mola wangu, ati nafsi takwaha, ipe nafsi yangu ucha Mungu wake. Wazakiha, itakase, anta khairu man zakkaha, wewe ndiye mbora wa kuitakasa. Innaka waliyuha, wewe ndiye mlinzi wake, wa maulaha, na ndiye muomba wake. Allahumma, Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, min ilmin la yanfa, na elimu ambayo haina manufaa, usije ukanijalia elimu kama hiyo. Wa min qalbin, na moyo, la yakhsha, ambao hauna khushu, hauna unyenyekevu kwa Mola wake. Wa min nafsin la tashba, na nafsi isiyoshiba isiyotosheka, najilinda hiyo. Wa min dawatin la yustajabu laha, na maombi ambayo hayajibiwi, mimi kwangu yasiwepo hayo. Hiyo ni dua jamani. Wa fi sahihi al-Hakim, na katika sahihi ya Imam Hakim imekuja anna Rasul sallam qala, kwamba mtume amesema hivi: atuhibbuna ayuha nnas, inyi mnapenda nyie watu, antajitahidu fi dua, kujitahidi sana katika kuomba. Qalu naam, masahaba wakasema ndiyo ya Rasulullah. Qala, mtume akawaambia, kulu, basi semeni hivi, maneno mafupi lakini umejitahidi sana kuomba. Allahumma a'inna, Mola wetu tuwezeshe sisi, ala dhikrika, kukudhukuru wewe, wa shukurika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kufanya vyema ibada zako. Mungu mambo mengi hapo. Wa inda Ahmadi, na kwa upande wa Ahmadi, qala nabiyu, mtume alisema sallam, alidhu, mtume alisema jamani, ng'ang'anieni au kamataneni, jilazimisheni, biya dhal jalali wal ikram, kwa kuomba dua na kusema ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Jamani, katika majina matukufu sana ambayo ukiomba hayo kujibiwa ni lazima. Wa indahu, na kwa upande wa Ahmad vile vile, aidan vile vile, kana Rasulullah, anasema alikuwa mtume rehma na amani juu yake, yakulu, akisema hivi: ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Wal mizanu biyadi rahman, na kipimo kiko kwenye mkono wa mwingi wa rehma, azza wa jalla, mwenye nguvu aliyetukuka. Kwa hiyo ndio anajua vipi kwamba moyo ushathibitika au bado. Yarfau aqwaman, Allah huwanyanyua daraja watu fulani, wayadhau akharina, na anawadondosha daraja wengine. Wa an ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alikuwa mtume rehma na amani juu yake akisema hivi: Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika min zawali ni'matika, najilinda kwako kutokana na kuondokewa na neema yako, isiniondokee. Wa tahawuli afiyatika, na kugeuka afya yako baada ya kuwa na afya ikaja ikawa ni magonjwa. Wa fujaati nakmatuka, na kuja ghafla na kama zako kwangu. Wa jamii sakhtika, na hasira zako zote najilinda nazo. Warawa Tirmidhi, na amepokea Imam Tirmidhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema katika kuomba, Allahumma anfa'ni bima 'allamtani, Mola wangu ninufaishe kwa kile ulichonifunza. Waallimni ma yanfauni, na nifundishe ambayo yataninufaisha. Wazidni ilma, nizidishie elimu. Walhamdulillah, shukrani zote anastahili Allah ala kulli hali, kwa hali yoyote. Wa a'udhu billahi, na najilinda kwa Allah, min hali ahli nari, kutokana na hali ya watu wa motoni. Zote hizo jamani ni katika adhkari zilizokuwa au dua zilizokusanya mambo mengi. Rawa Muslimun, amepokea Imam Muslim vile vile, anna Fatima, kwamba mama Fatima jaat, alikuja mama Fatima ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume ambaye ni baba yake sallallahu alaihi wasallam. Tasaluhu khadiman, alikuja kumtaka mtume kumuomba apewe mtumishi akamsaidie kazi nyumbani zinamshinda. Faqala laha, mtume akamwambia huyu mwanawe, kuli, sema hivi, Allahumma rabbi samawati sabi, mola wangu, mola wa mbingu saba, wa rabbul arshi alazim, na mola wa arshi tukufu, rabbuna wa rabbu kulli shay, mola wetu na mola wa kila kitu, munzilu taurati wal injil, mwenye kuteremsha Taurati na Injili, wal Qur'an na Qur'an, falikul habbi, mwenye kupasua nafaka zikatoa mche, wanawa na kokwa, a'udhu bika, najilinda kwako, min sharri kulli shay, kutokana na shari ya kila kitu ambacho anta akhidhun, wewe umekamata, binasiyatihi, sukani yake au utosi wake. Anta al-awwalu, wewe ndio watangu na tangu, falaisa qablaka shay, hapakuwa kabla yako na chochote. Wa anta al-akhiru, na wewe ndio wa mwisho, falaisa ba'daka shay, hapatakuwa baada yako wewe chochote. Wa anta dhahiru, na wewe ndiye uliye wazi kabisa, falaisa fawqaka shay, hakuna juu yako chochote kilichokalia. Wa anta albatinu, na wewe ndiye ambaye uko ndani, falaisa dunaka shay, hakuna chini yako chochote. Ikdhi anni daina, nilipie mimi deni. Wa aghnini, nitosheleze, min alfakri, kutokana na ufakiri ulio nao. Jamani, maombi hayo. Warawa aidan, kapokea vile vile, annahu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kana yakulu, alikuwa akisema hivi: Allahumma inni as'aluka alhuda watuka walafafa walghina, Mola wangu nakuomba wewe alhuda, uongofu, watuka na uchamungu, walafafa na kujikinga na maasi, walghina na utoshekaji au utajiri. Haya yote ni katika maombi ambayo Mtume sallam alikuwa anaomba. Warawa Tirmidhi, akapokea pia Imam Tirmidhi, wa hasanahu, na hadithi akaisema zetu zote sisi, mtu yuko kwenye kuipapia dunia, usijalie hilo. Wala mablagha ilmina, wala usitujalie kwamba ndiyo duniani ikawa mablagha ilmina, ndiyo mwisho wa elimu yetu, ujuzi wetu. Sisi twajua dunia tu, hatujui mengine. Wala tusallit alaina, wala usitusalitishie sisi, man, yule ambaye la yarhamuna, asiyetuhurumia. Usimpe nguvu mtu ambaye hana huruma na sisi. Inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondokea salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna swali tuulize.
Sababu naomba ufafanuzi tu hapa kwamba hii walharami ni Mungu atukinge na uzee. Mfano atukinge vipi na uzee? Una wakati wake na ukifika unakuja na haukurudi. Sasa atukinge vipi na uzee?
Asante. Akukinge na uzee, kwa sababu uzee una kitu al-ajz, na ndio maana mwanzo imeanza Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz, kushindwa. Ajizi pia anakuwa ajizi, maana yake kushindwa au ajizi. Uzee ni kitu ambacho si kizuri sheikh, na uzee unaokusudiwa hapa ni ule uzee wa kwamba huwezi kitu, sio uzee kama uzee. Uzee kama uzee ni kitu kizuri, yafahamika eh? Kuna utoto na uzee. Uzee kawaida ni kitu kizuri, Na utoto si kitu kizuri, na ndio maana hata ukitaka kumchokoza mtu, ukitaka kumtukana, mwambia we mtoto nini? Tupo eh? Mwambia mimi nishakuwa mtu mzima mzee. Kwa hiyo uzee unaokusudiwa hapa ni uzee ule wa kwamba huwezi kufanya lolote, unalishwa haja hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Sasa mimi naweza kujikinga vipi na kitu kinakuja, au sio? Yale ni maradhi. Yale ni nini? Ni maradhi. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiacha hadithi hii tuliyoisoma hapa, ilikuwa kila anaposwali akiomba mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maombi aliyokuwa akiomba, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri, na kuomba Allah unikinge nisije kurudi kwako katika ule umri dhalili. Maanake ndio huo usharudi tena utoto, utu uzima. Alikuwa akiomba sana kwamba asifikie, kwa maana usiwe na ule utu uzima wa kwamba huwezi kitu. Kama utakuwa mtu mzima, nifikie tu utu uzima wa kwamba naweza kujifanyia mambo yangu mwenyewe, naweza kufanya ibada, naweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo unapomuomba Allah akukinge na uzee, manake akukinge na ule uzee wa maradhi. Tupo Chamadi? Ndio makusudio yake, na yale ni maradhi. Kwa hiyo mtu atakiwa ajikinge nayo, wala si kwamba labda na maana nikiomba uzee nsiwe mzee, manake ina maana Allah atanipunguzia muda wa kuishi. Sio maana yake, muda haupungui eh? Kama mtu kapangiwa ishi miaka 100 ataishi miaka 100, lakini kama Allah kamkubalia maombi yake ya kwamba asimfikishe, amnamlinda na huo uzee, atafika miaka 100, lakini atakuwa yuko, wanasema yuko strong, anaweza kufanya mambo yake mwenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.